Idadi kubwa ya Watanzania leo hii wengi wao wamepevuka na sio watu wa kudanganywa kama zamani, unaona.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wanafahamu na wanaelewa historia ya taifa lao, na pia vile vile wanajua kile ambacho wanahitaji kutoka kwa serikali ama tawala zao.
Mhm.
Lakini sasa kuna wale wanafiki, wale wa watu ambao wanapenda kujipendekeza muda wote, unaona, kwa uongozi, kwa rais, labda pengine kwa spika na kadhalika.
Naam. Mhm. Haya bwana, na kwa vipi mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Wakati huu niko ndani ya studio. Ni baridi zaidi, tuko hapa Uingereza. Niko hapa na jamaa ambaye anajulikana kama Bonga Tube, Michael Were Mhusi, ambaye anajua mengi kuhusu taifa langu la Tanzania. Inakuwaje mzee?
Safi, nashukuru.
Naam.
Mambo yanakwenda na bado naona upande wa pili huko ni hali ya upambanaji, unaona Lakini yote 9 10 ni kwamba lazima maisha endelee.
Mhm. Naam. Mhm. Mm. Aha. Safi kabisa. Ningependa tuongelelee taifa langu la Tanzania. Sasa bana, hebu tuongee kuhusu maandamano. Maandamano imefeli mzee. Maandamano imefeli.
Ni matamanio ya serikali kusema hivyo kwa mbinu za kipropaganda, lakini kile ambacho kwa tathmini yangu naona kwamba imefaulu.
Mm.
Ni maandamano ambayo ilikuwa ni maandamano baridi. Unajua wakati wa vita vikuu vya dunia kulikuwa na vita vikuu vya kwanza vya dunia mwaka 1914 mpaka 15 6 hapo, na kisha baadaye ikaja mwaka 1942 mpaka 45, na kisha tukaja kwenye kile kipindi cha vita baridi miaka 85 mpaka miaka 90, pale Urusi kwa maana USSR dhidi ya mataifa magharibi.
Mm. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mm. Aha. Naam.
Kwa hiyo tukio la maandamano siku ya uhuru nchini Tanzania asisema kwamba imefeli.
Mm.
Kisa na maana watu licha kuwa walikaa nyumbani, lakini haimaanishi kwamba kulikuwepo na amani ndani ya nafsi zao, kilindini mwa nafsi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Maanake unapoangalia hivyo, je, ni amani ama ni hofu?
Lakini
Kwa sababu watu si wajinga.
Naam.
Watu si wajinga.
Mm.
Mitaa karibu yote ama barabara karibu zote vyombo vya dola vilikuwepo. Kwa hiyo watu si wajinga, watoke moja kwa moja waende wakaandamane kama ilivyo Kenya. Kenya imepiga hatua.
Mhm.
Lakini kwa upande wa pili wanasubiri hali itakaporejelea kawaida, watatangaza sasa maandamano rasmi.
Mhm.
Sasa
Lakini kiuhalisia ndio huwa wanatarajia wananchi wajimwaemwae maeneo tofauti tofauti, barabarani, uwanjani, wakifanya kile ambacho kinatuita maandamano, unaona. Lakini watu hawakuonekana mzee,
watu kutoonekana ni sawa, manake nimesema watu si wajinga.
watu si wajinga.
Manake sasa ingekuwa ni rahisi
Mm.
kukabiliana na wao moja kwa moja, sema hawa sasa ndio wanaosababisha vurugu, na hata labda pengine wangekuwa wanafanya vurugu, wanatembea na mabango.
Moja kwa moja. Mm.
Maana ilikuwa ni wazi kwamba tunatembea kwa kubeba mabango, unaona, na tumeandika kero zetu kwa ajili ya kuwasilisha.
Mabango. Mm. Mm.
Labda hata ingekuwa njia mojawapo njia rahisi kwa tume ile ambayo iliundwa, tume ya maridhiano, kujua mojawapo vitu ambavyo labda pengine wanalilia.
Mm.
Lakini kubwa zaidi ni kwamba hakuna mtu anaweza amua kwenda moja kwa moja wakati ambapo taifa nzima imetulia.
Mm.
Serikali iliingia na hofu, serikali iliogopa. Serikali mpaka sasa bado hali sio shwari mzee, unaona eh?
Unadhani ile hali ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kusema kuwa ile hali ya kusherehekea kupigwa X hiyo siku ya kusherehekea inaashiria kuwa walikuwa na hofu?
Ni hofu, serikali imeogopa, serikali imeyumba, na ndio sababu nasema maandamano from the onset, word go, imefaulu.
Mm. Mm.
Manake kama kwa vyote vile isingelifaulu, ina maana kwamba sherehe zingefanyika.
Imefaulu. Mm.
Lakini kwa sababu ya tension iliyopo, wakawa na ile kile inaitwa hekima na busara kwa ajili ya kutuliza mambo kiasi chake.
Aha. Mm. Mm.
Kwa sababu kwa sasa kuna watu wana machungu mno, na kwa bahati mbaya ndio wakati ambapo Tanzania sasa imelipuka.
Mm.
Watu wameanza kufunga macho, watu wanaanza kutumia ushawishi kwa njia moja ama nyingine kwa ajili ya kufikisha malalamishi yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, by the mere fact that serikali ilipiga ama ilisema kwamba ilifutilia mbali sherehe.
Aha. Mm.
Unajua sikukuu ya uhuru ni tukio, jambo kubwa sana katika taifa lolote lile. Hebu imagine Marekani imefutilia siku ya birthday ya taifa, wakati Nyerere Kambarage anabeba bango anasema ndio uhuru wetu mwaka 1961, Unaona?
Aha. Birthday ya taifa. Naam. Mm. Mhm.
Lakini sasa leo hii kwa sababu ya hofu na serikali imekuwa ni kero kwa raia, inabidi sasa waanze kufikiria upya, na ndio wametoka sasa kwenye uchaguzi. Kwa hiyo kuna wengi ambao wanaona kwamba hawafai, wengine wanaona kwamba wamedhulumiwa, wengine wanaona kwamba serikali imejilazimisha kwao.
Aha.
Unaona?
Mhm.
98% wanauza imetoka wapi, kwa wakati gani? Unaona?
Mm.
So bado kuna ukakasi fulani kwa upande wa serikali kuweza kunyoosha mambo.
Mm. Unajua, mimi nilikuwa najihisi ya kuwa maandamano ni kama ilifeli, kwa maana kuna zile mapicha picha na video video ambazo zilikuwa zinakuwa shared ndio kwenye mtandao wa kijamii na wanaharakati, lakini ilikuja ikabainika kuwa ni video za kitambo, kwa maana kuna taarifa ambayo ilikuwa imetolewa na msemaji mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Gerson Msigwa. Sasa alikuwa anasema kuwa wapuuzeni wanaosambaza video za zamani na kuadaa umma kuwa kuna maandamano. Hakuna maandamano mahali popote na nchi ni shwari. Watanzania tuendelee na mapumziko ya maadhimisho ya miaka 64 ya uhuru, huku tukitafakari mustakabali wa nchi yetu na wajibu wetu wa kulinda na kudumisha amani.
Amani ni kisingizio tu, ni kama kinyago, ndio wanatumia mara kwa mara, amani, amani, amani. Lakini wanasema amani haiji ila kwa nchi ya upanga.
Nchi ya upanga.
Watu wamechoka.
Mm.
Taifa wanasema kwamba ni taifa tajiri, lakini nchi ipo katika mikono ya watu wachache.
Mm-hmm. Mm.
Na kwa bahati mbaya Tanzania sasa kuanzia wakati wa Kikwete kuendelea wamekumbatia tabia mbovu za Wakenya, wizi, ulafi, yani wana najisi nchi, unaona, kutokana na tamaa.
Naam. Mm. Eh. Mm. Naam.
Watu wachache, watoto wa marais, watoto wa mawaziri, watoto yani wale ambao tunaita mabwenyenye, unaona, watu wenye uwezo, watu wenye nafasi katika jamii, wanakandamiza wale ambao wanaonekana kuwa ni wanyonge.
Mm. Mm. Naam.
Taifa ambalo wakati hayati Kambarage anapokezwa na wazungu pasi na umwagaji wa damu, apart from ile ya Kinjeketile Ngwale ile, inakuwa ni taifa ambalo hakutaka kupora mali ya nchi.
Naam. Mhm. Naam.
Manake alikuwa na uwezo. Mpaka leo rais ndiye mwenye mamlaka.
Mm.
Tamko ama agizo la rais ni kama sheria. Angekata vipande vikubwa kule Mtwara, na kanyakua maeneo ya gesi yote.
Mm.
Angefika kule Mwanza akachukua karibu beach nzima upande wa kanda ya ziwa, unaona?
Mm. Mm.
Kule Sengerema, unaona, nilikuwa na kipisi moja kutoka kule Sengerema.
Naam, naam.
Hata baada hapa nitampigia simu kujua anaendeleaje mzee.
Mm.
Angenyakua yani mpaka huko kwa Wadigo kule Tanga, unaona?
Aha.
Angefanya anavyotaka. Lakini alisema kwa vile taifa langu kwa sasa bado ina watu ambao kidogo uwezo wao kusema kwamba elimu na kadhalika ingali chini, wacha tuhifadhi ili wafaidi katika siku zijazo.
Mm. Mm. Mhm. Aha.
Na hii shida yote kwa sasa imetokea, na sidhani kama serikali itaweza kuicontain. Kisa na maana, Tanzania ya leo sio Tanzania ya watu boya vichwa maji.
Mm. Wanyonge,
Sio watu wajinga tena.
wadhaifu.
Wengi ni wasomi, hata wengine tumesoma nao katika chuo kikuu cha Nairobi.
Mm.
Wengine tumesoma nao katika shule za msingi. Kuna Tanzania mmoja ama wawili watatu tulikuwa nao katika shule ya msingi ya upili kule Msingi kule Kakamega, na is one of the best performing schools. Tumeona wengine wamesomea Kenya High, Alliance na kadhalika. Wengine wameenda Uganda, wengine wanasomea huku Ulaya, kule Marekani na kadhalika. Kwa hiyo idadi kubwa ya Watanzania leo hii wengi wao wamepevuka na sio watu wa kudanganywa kama zamani, unaona.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo wanafahamu na wanaelewa historia ya taifa lao, na pia vile vile wanajua kile ambacho wanahitaji kutoka kwa serikali ama tawala zao.
Mhm.
Lakini sasa kuna wale wanafiki, wale wa watu ambao wanapenda kujipendekeza muda wote, unaona, kwa uongozi, kwa rais, labda pengine kwa spika na kadhalika, ili kuweza kupata kile ambacho tunaita favors, unaona, Na ni kitu ambacho pia inaponza taifa.
Naam. Mhm. Mhm.
Na kutokana na hayo inamaanisha kwamba kuna watu ambao wanapora rasilimali ya nchi kwa faida Yao wenyewe, yani ule ubinafsi sasa.
Aha.
Ndio tunasema wameiga tabia za Kenya, na hapa Kenya narejelea Jomo Kenyatta, yule rais wa kwanza wa Jamhuri ya Kenya.
Mm. Baba wa taifa.
Ya, alipora nchi mzima. Sio siri mzee. Sio siri, alipora nchi nzima.
Mm.
Sehemu zote, hata ukienda bungeni, ukienda wapi, watu wanazungumza, ni mambo ambayo yako wazi.
Lakini kuna wengine ambao wanasema kuwa Jomo Kenyatta alideserve hiyo hali ya kuchukua kile ambacho ni chake, unaona.
Alideserve nini? Mbona mpaka leo bado Mau Mau wanalia?
Mm.
Mpaka leo Mau Mau wanalia, na effect yake, athari ni kwamba ilizaa watu ambao wanaitwa Mungiki, ambao mara kwa mara wanadai kupata vipande vyao vya ardhi, wanadai haki zao hapa na pale.
Aha. Mm.
Wengine unaona walienda kuishi katika mikoa tofauti, unaona.
Mm.
Na wakati ambapo tunakuwa na mushkili katika masala ya siasa nchini Kenya, ikizuka swala la siasa za ukabila, wengine wao wanapata tabu sana kwenye maeneo husika, hususan bonde la Ufa.
Naam. Mm. Naam.
Unakumbuka historia ya Kenya mwaka 1991, kule Molo vile watu walikuwa na uawa, mishale, mikuki na kadhalika nchini Kenya mwaka 1997, unaona kulikuwa na Kayabombo kule Likoni mwaka 1997 pia vile vile.
Mm. Nchini Kenya. Mhm. Mhm.
Tunazungumzia pia vile 2007, mwaka 2007 wakati wa machafuko ya uchaguzi, unaona.
Mhm.
So tumepitia mengi kama taifa la Kenya, unaona. Lakini sasa haya yote ni kutokana na ulafi na ubinafsi wa watu wachache ambao wanakamata dola, alafu wanashirikiana na wahuni kutoka mataifa ya nje, taifa za Marekani, Asia, Ulaya na kadhalika, unaona.
Mm. Naam. Naam.
So Watanzania sasa wameanza tabia kupora. Kuna wakati hata Faru John amepotea, jamaa ameiba faru sijui meno ama pembe, ikauzwa kule Uchina.
Aha. Naam. Mhm.
Watu wanaiba mpaka inaitwaje, twiga, unaona, jamaa wanaenda nayo, inapatikana Asia. Watu wanaiba madini, wacha Tanzanite, madini ni mengi mzee, zinapitishwa pale forodhani kwenda Ulaya ama Asia, unaona
Mhm. Tanzanite. Mhm. Kuna wakati hata kuna wakati fulani nani alikuwa na complain, hayati John Pombe Magufuli alikuwa anasema kuna wakati fulani ulikuwa unapata kama Wachina wamebeba mchanga kwenye mabehewa, unaona? Yaani wamebeba madini lakini kisingizio ati wamebeba mchanga.
Inafanyika na hawafanyi peke yao. Kuna watu wachache wenye uwezo mkubwa. Kuna majina ya watu wametajwa pale serikalini, viongozi, watoto wao na kadhalika, unaona.
Mhm. Naam.
So yani ni kama wanasaliti nchi, wananajisi nchi, ashakumsi matusi, na sio jambo zuri.
Aha. Mhm. Naam.
Nchi lazima rasilimali ifaidi taifa.
Mhm. Naam.
Tanzania bado ni taifa ambalo lina utajiri mkubwa. Bado hata kuna gesi kule Mtwara, kuna kule Shinyanga, unaona, kuna dhahabu, kuna Tanzanite, kuna madini mengi.
Kuna vitu vingi.
Hawako mbali na Kongo ujue.
Mhm.
Hawapo mbali na Kongo. Na ni nchi moja kubwa, yani Kenya inaingia ndani ya Tanzania takriban mara 4. Yani Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi zote zinakusanywa zinawekwa ndani ya Tanzania, inatoshana, bado kuna space. Nafasi inabaki, unaona? Which means ni taifa ambalo ni kubwa, ni utajiri wa kutosha, lakini watu ambao wanapotosha, lazima tuseme tu, watu ambao wanapotosha taifa na kuwadanganya Tanzania ni nchi ya amani, ni nchi ya rasilimali tele, ni nchi ambayo ina utajiri, lazima ifaidi watu.
Naam. Mhm.
Amani itokane na haki kwa faida ya wote.
Haki. Naam.
Yeah.
Mm. Ha. Sasa kwa mtazamo wako tukimalizia malizia, wataka kusema kuwa ile hali ya watu kushiriki kwenye maandamano kuna vile imefaulu ama imefeli? Kwa maana mimi kivyangu najihisi ya kuwa ni kama ilikuwa imefeli.
Ndio mwanzo wa ngoma mzee. Tanzania wapo mali Kenya ilikuwa mwaka 1988, 90, 91, 92 mpaka 2007.
Mm. Mhm. Aha.
Kama alivyosema Rais Samia, kupata katiba mpya ni mchakato, ni hatua ndefu.
Naam.
Sasa ni kizazi cha watu ambacho bongo zao zimepevuka.
Mm.
Katika hili inamaanisha kwamba ngoma itazidi kurindima.
Naam.
Kama walivyosema, ama kuna jamaa alisema wakati mmoja akimwelekezea dikteta Idi Amin Dada ya Uganda wakati huo, that you may kill us but you never kill the spirit of our people.
Wa Uganda huyo. Mm.
Unaweza ukatuua ndio, ukatupiga risasi, ukatuteka, ukatunyonga. Ndio kitu ambacho serikali ya Samia inafanya.
Mm.
Wanasema ukificha mgonjwa kifo kitamuumbua. It's the exact thing that they are doing.
Mm.
That's why unaona kina Heche wanazungumza.
Aha.
Unaona Tundu Lissu amesema ni uweni ndio. Yaani watu Ni kama wakombozi ambao wameletwa kwa njia moja ama nyingine pamoja na watu wengine katika jamii, wakapewa roho ama ule nini, ni kama spirit ya kondoo.
Ya upambanaji. Naam.
Yaani kondoo yupo tayari wakati wote kutolewa kafara. Unaona eh?
Naam.
So wao ni kama kafara kwa faida ya taifa. Yaani wangependa kwa hali ya kawaida wangependa kujizuia na kuondokea.
Mm. Mhm. Aha.
Lakini kwa vile imo ndani mwao, ni kama mtu kama Raila Odinga nchini Kenya, nakumbuka.
Aha. Naam.
Yaani ungejaribu lakini hangeweza kustop. Kwa sababu gani?
Mm.
Kuna kitu aliwekewa kilindini mwa nafsi yake.
Mhm.
Kwa hiyo katika hili lazima kwa vyote vile serikali ianze
Mm.
kusikiliza wananchi wanataka nini. Manake Tanzania leo ni tofauti na Tanzania mwaka 1962, 63, 2000, 2010 na kadhalika. Dunia imebadilika. That's why leo hii tuna simu za kiganjani, tuna mitambo hii ya kisasa, unaona?
Aha. Mhm.
Sio kama zamani ilikuwa lazima unatuma barua ama telegram ama tax na fax na kadhalika.
Ama tumia moshi.
Leo hii mbinu za mawasiliano tofauti, na ndio sababu mpaka sasa unaona hata Tanzania wakati wa Magufuli tuna reli ya kisasa, reli ya umeme, unaona?
Mm.
Sio tena mkokoteni ule.
SGR.
SGR, unaona?
Mhm.
Ethiopia walikuwa nao kufikia mwaka 2015 tayari walikuwa nayo.
Mm.
Kenya wameleta mkokoteni, kitu imechoka kutoka sijui kwa China huko. Tanzania tayari wako na, alafu nataka kuaminisha Watanzania kwamba bado lazima wazidi kuabudu CCM.
Kunyong'onyea.
CCM na wale ambao tunaita mitandao.
Aha.
Ndani ya CCM kuna mvutano kiasi cha haja.
Ukisema mitandao unamaanisha nini?
Kuna wale watu ambao tunaita cartels, unaona?
Katese.
Watu ambao ni wapigaji dili.
Mabaharia.
Yaani kazi yao kubwa ni kucontrol uchumi wa nchi.
Mm.
Kujua ni nani ataingia kuwa rais, hata wanaamua nyuma ya pazia na wanamsukuma awe ili waweze kumcontrol.
Mm. Aha.
Dhamira yake Samia najua angependa sana wapate hata katiba mpya.
Mm.
She's not a bad person.
Mm.
Lakini sasa ametekwa. Ametekwa. Na haya mambo pole pole Humphrey alikuwa akiyazungumza.
Pole pole.
Ya, alikuwa akiyasema.
Tutarejelea issue ya pole pole.
Muhimu sana mzee.
Ebana, hii ni YouTube channel ambayo inakua kwa kasi zaidi. Tuko hapa Uingereza, maeneo ya Liverpool. Huyu ni Mkenya, muite Bonga Tube. Kwa hiyo ukitaka kumfuatilia kwa karibu zaidi, kuna vitu vingi ambavyo anavifanya kwenye mtandao wa kijamii. Lakini tumeamua kuongea kuhusu vitu ambavyo vinafanyika nchini Tanzania, ikikumbukwa kuwa siku ya leo kulitarajiwa kuwa na maandamano babu kubwa, wanasema D9, yani tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka wa 2025, ikilinganishwa na kile ambacho tunachokiita maandamano ambayo ilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025, ambapo vijana wa majenzis waliamua kujimuamua barabarani kuonyesha ghadhabu zao kwa serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, hata ingawa walishushiwa kipigo na maafisa wa jeshi la polisi nchini kwetu Tanzania. Kwa hiyo usisahau kutufuatilia kwa karibu zaidi, kuwajuza wana kuhusiana na channel hii ambayo inakoko kasi zaidi, ite Swahili TV. Tutakuwa tunaongea kuhusu vitu vingi ambavyo vinafanyika Afrika Mashariki.